Sasa inabidi mnachukua, ikishinda kesi mnachukua rent kwa bar kwa sababu contract yao haijaishi.
Kweli.
Haya.
So tukiwa tunaongelea finance bill, Sheikh wangu, tunaona wengi wanasema ingefanya maisha ya kuwa magumu kwa sababu tax ingeongezwa, tax ingekuwa mingi.
Na. Na. Na.
Na sisi jukumu letu lipi kama Waislamu na mashekhe wetu katika kuguide in such situations?
Kwanza
Tutoke twende tuandamane, ama tupige dua, ama tuongee na viongozi wetu, tufanye vipi?
na kwanza ni kuelewa uhalisia wa mambo.
Naam.
Ni kuwa tuliandika katiba tukasema kwamba pesa zikikusanywa za nchi kwa njia zote za tax, baadaye tuchukue zile koti ambazo ziko zile mafii za watu ambao sijui mafine za kotini, tuchukue hizi ma VAT na nini.
Naam. Naam.
Tukishakusanya zote sawa, jukumu ya kwanza ni kulipa deni.
Ushuru. Oh, kulipa after collecting
Nchi ikisha collect ile pesa yote, jukumu ya kwanza tumeandika kwa sheria yetu ni kufanya nini?
yote, kulipa deni. Kulipa deni.
Kulipa deni. Yaani kwa mfano lao nasema lao tutapewa miaka 10 na wale ambao wanatudai tuambie tafadhali acheni kutudai kwa miaka 10. Acheni kutudai kwa miaka, tumekubali tutawalipa, lakini wekeni pause.
10.
Sawa. Pesa ambazo tunakusanya ni trilioni 3 na kidogo juu. Budget ambayo tunayo ya kujenga ya budget yetu ya kujenga nchi ni trilioni ngapi? 3 na kitu juu. Umeelewa? Kumaanisha takriban pesa tuliyokusanya sisi inatosheleza kupeleka maendeleo yetu yote mbele bila shida yoyote. Lakini shida ukiichukua trilioni 3 ambayo tuliokusanya, nusu ulipe deni, tunabakisha trilioni 1.5. Hiyo trilioni 1 hiyo moja tunatumia kulipa serikali, serikali mbili, serikali kuu na hiyo ndio inakula mingi, alafu serikali hizi za county, ugatuzi, hizi developed governments na inakula kidogo.
County.
Tutabakisha tu about 5 billion, 500 yani billion ambayo ndio tunatumia ya maendeleo, na maendeleo yetu tumesema ni 3 trillion. Kwa hivyo tunaweza kujiendeleza wenyewe, lakini tulijiwekea sheria ya kulipa deni kwanza, na tusipolipa yani tutakuwa
Kwa zile deni tumechukua ziko na masharti. Yes.
no, deni yenyewe ina masharti, na sisi wenyewe tukajiwekea masharti kwamba nikipata pesa, kitu ya kwanza first priority ni kulipa deni.
Naam. Deni.
Hata mtu yoyote tu hapa umeenda umepata pesa yako 100,000, umetumia umetumia umetumia, umekuta uko na deficit, unachukua deni.
Deni.
Alafu next month ukipata milioni 100,000, kabla uanze kuigusa kwanza unatoa ile 20 ya nini ya deni, alafu unabakisha 80 ndio ya kutumia mwezi.
Ya deni.
Wewe ulikuwa kwa mwezi unatumia 100, ukajikuta lazima utumie 120, ukatumia, umekopa 20, umelipa 20, umebakisha ngapi?
Ushuru.
80. Hii mwezi utakuwa na deficit ya ngapi?
40.
40. Haya sawa, ukakopa 40.
Deni tena.
Sawa, hiyo mwezi ingine ukaamua kwa ile 100 yako utoe ngapi? 40. Unabakisha ngapi hiyo mwezi?
60.
60.
Hivyo hivyo masha.
Hivyo hivyo hivyo. Umeelewa? Sasa hapo tuko Kenya sasa.
Naam.
Hivyo vyote lazima tuelewe uhalisia wa mambo kwamba hii deni tusipoilipa ni balaa. Tusipokopa nyingine tuko na deficit kubwa ambayo kila kitu itafanya nini? Itasimama. So lazima kwanza tuelewe ile uhalisia wa mambo ili tukienda kuchangia tuchangie kitu ambayo inaingia akilini. Tunaweza amua sasa tuchukue deni kutoka nje ama tuombe nje watusamehe madeni. Kweli, kwa sababu tunasikia kuna hii mwaka kuna organizations zinafanya bidii kupigana hizi deni zifanye nini?
Zifutwe, zisamehewe.
Zisamehewe. Kwa hivyo sisi sote kama nchi, kama vile sisi hukusanyika wakati hakuna mvua, tukasema tunaweka prayer day national ya kuomba mvua, tunaweza weka prayer month.
Debt day.
Si debt day, debt month. Sawa, watu wanaenda barabarani,
Mwezi mzima.
Napiga tusamehewe,
Tunalala tunasema tafadhali G20. Unajua vile watu wataomba Mungu, hii tunaomba G20, tunaomba Paris Group, tunaomba IMF na World Bank, tunaomba China na wale bilateral lenders, tunaomba.
tuende kwa embassy tuwaombe msamaha.
Unaona vile sisi tunasema tunaomba serikali, sisi tunaweza kuomba wale watu, tunaambia tafadhalini, tunatoa watoto wetu wamevaa matambara tambara nini, tunalia pale, tunafanya Wakenya tukiamua social media dunia tunaiangusha. Ni sisi tu tutasikika, tunalia tunalia, yaani tujaribu.
Kabisa.
Unaona ile vita tunapigana hapa, tuangalia tushikane siku moja, tuamue tunafuata nchi kadhaa, tunawaambia tusamehe deni, mpaka ile wakubwa wa ile nchi nini waangalie, Wakenya nao, unaelewa?
Tuwatumie salamu, tuwatumie salamu wa kama vile Gen Z, tuwasalimie, lakini tuombe msamaha wa deni.
Tusiwasalamie, tunaomba lakini bila kuwasalamia. Kwa hivyo tunaweza kutumia mbinu, kwa sababu mwaka ujao ni mfano, ili kukua tu aware, kuna conference zinafanyika zile zikifanyika Europe, unaona watu wanaenda kuna mabango. Sisi hatutakwenda na mabango, twende na vilio tu kwa ile G20 summit, tuombe watu watusamehe.
Msamaha. Naam, Sheikh wangu, ni dakika 2 baada ya saa 4 na tungeomba in 30 seconds inshallah utufungie kipindi. Shukran.
Kitu ya kwanza tunaomba ile dua Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na deni, na zile deni tuko nazo tusaidie tuzikidhi.
Amin.
Amin.
Sawa. Kitu ya pili tujifunze kuhusu deni na kama tukiingia katika deni iwe ni kwa dharura. Sawa. Jambo lingine, ukiona mtu ana deni msaidie kumtoa katika ile hali ya nini ya deni.
Na deni
Kitu nyingine, hii deni kubwa ambayo ni ya serikali sasa tujifunze deni, tuipunguze kwanza hiyo deni kwa kupunguza ile ufisadi, na tutapunguza ufisadi kwa kufanya ile njia za kufuatilia kwa karibu pesa zetu, ama pesa ambayo inachukuliwa kwa jina yetu inaingia vipi na inatumika vipi, na ama inatumika kwa maslahi yetu au kwa kitu ambayo haina maslahi na sisi. Na sauti yetu ndio itafanya wale ambao wanatumia ile pesa wawe macho katika ile namna ambayo watatumia ile nini ile pesa, kwa sababu tukikubali wawe tu watudanganye kwa ufisadi fulani, watakaoumia ni watoto wetu, watakaoumia ni Unajua kusema sisi tushazoea kuvumilia, lakini hakuna mzazi ambaye anasema mimi nimeishi kwa tabu, nataka mtoto wangu aishi kwa tabu zaidi.
wetu
Tufikirie wale watoto wetu wakija wasiishi katika tabu ambayo sisi tumepitia.
Tumepitia.
Kwa hivyo tupigane na chochote ambacho kitakuwa mbele yetu ambayo inataka kutuharibia mustakbal wa watoto wetu, hasatan katika hii mlango wa deni na ufisadi pia ni sehemu kubwa, na riba pia tujaribu kuangalia njia moja au nyingine ambayo tutaondoa riba katika maisha yetu, kwa sababu pia inatutolea baraka.
kweli.
Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wenye kusikia mambo na kufuata.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wabarakatuh.
Waliochelewa yani watatupata kwenye YouTube 95.0 IQRAFM. Tuko pia TikTok na Instagram, Facebook page pia 95.0 IQRAFM. Na tumefikia kikomo inshallah.